Watu wengi sana hawako tayari kuacha kitu kinaitwa dhambi na kuingia kwenye kitu kinaitwa utakatifu. Tumesema dhambi kwa tafsiri nyingine tunasema ni kosa. Hasa mtu hayuko tayari kuacha makosa, ila yuko tayari kukutana na Mungu na kuweza kubarikiwa na Mungu. Amina. Yaani yuko tayari kwamba apokee baraka za Mungu, lakini hayuko tayari kuacha kukosea. Kwa maana tukisema dhambi, mwingine analichukulia kiutofauti, lakini dhambi tuichukulie kama ni kosa, ila limegeukwa pale linaitwa dhambi. Dhambi ni kosa. Hasa jamii tulionayo kipindi cha saizi, jamii inayotuzunguka kwa kipindi cha saizi, au watu waliokoka kipindi cha saizi ni wengi sana wako makanisani, hawako tayari kuacha makosa, ila wako tayari wakutane na nani? Na Mungu. Amina. Ila wako tayari wabarikiwe na Mungu, au Mungu afanye vitu vikubwa kwenye maisha yao, lakini kwenye kuacha makosa yao hawako tayari. Yaani wanatuforce watumishi tuwe waganga, wanatuforce watumishi tudanganye kwamba kila mtumishi sasa niwe nabii, kila mtumishi niwe prophet, kila mtumishi sasa niwe na, yani kila mtu anayekuja sasa kwa saizi maana yake awe ni prophet au nabii, ni mtu mwenye jicho la kuona. Amina. Maana yake ukikosa jicho la kuona tayari umekosa watu ambao wanaenda mbinguni. Kwa sababu gani? Watu wengi sana wanatamani kwanza wasiache makosa yao ila wapokee baraka kutoka kwa Mungu. Na ndio maana watu wengi sana huwa wanaenda makanisani, lakini kwenye kumpokea Yesu hawako tayari. Kwenye kuacha dhambi zao hawako tayari. Na ndio maana unakuta mahali ambapo ni kamseleleko au mahali ambapo ni mtelezo, yani endelea kufanya mambo yako ya ajabu, alafu baraka za Mungu kama kawaida utaendelea kukutana nazo. Mahali hapo utakuta watu ndipo ambapo wanapapenda. Lakini lazima tusimame katika Biblia na lazima tusimame katika neno. Inasema katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi. Hasa pale imesema hakufanya dhambi, maana yake hakufanya kosa. Amina. Aliendelea kusimama na nani? Na Mungu. Hakufanya kitu kinaitwa kosa. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, na hayo unayoyatafuta yatakuja kuzidishwa. Haleluya. Watu wengi sana anaenda kwa Mungu akapata tu kupona kama ni magonjwa, akapata kupona kama ni kisukari, akapata kupona kama ni UTI, akapata kupona kansa, akapata kupona ukimwi, lakini hayuko tayari kumpokea Mungu. Kwa hiyo attention yake anataka nifanye mimi kama mganga, kwamba mimi nimponye, alafu baada ya hapo hayuko tayari kumpokea Mungu. Na ndio maana nasema jambo la kwanza, utafute kwanza ufalme wa Mungu, alafu haya unayoyahitaji mengine, kama ni kupona, kama ni kufanya mambo mengine, basi Mungu mwenyewe ndiye atakaye kuponya. Sema hata ukienda kwa mganga kuna masharti ambayo utapewa. Hasa ile masharti ambayo umepewa ni lazima ukatembee kwanza katika yale masharti. Na ukitembea katika yale masharti ndipo unaweza ukaanza kuona mafanikio. Haiwezekaniki mganga amekupa masharti kalale chini, alafu ukaenda kulala kitandani ufikiri kwamba utaona mafanikio. Umekwepa masharti. Amina. Haiwezekaniki Mungu anakuambia maagizo yake kwamba acha kwanza dhambi, toka kwanza kwenye makosa, alafu ndipo uone kama mimi sitokubarikia. Lakini wewe huwezi ukasimama kwenye masharti, au huwezi ukasimama kwanza kwenye mapenzi ya Mungu, kwamba Mungu anataka nifanye nini na Mungu anataka nitende nini, ndipo na mimi sasa nibarikiwe. Amina. Kwa hiyo jambo la msingi manake tutafute kwanza kutembea pamoja na Mungu, tutafute kwanza kuenenda pamoja na Mungu. Baada ya hapo ndipo tuone kama Mungu hafanyi au Mungu anafanya, ndipo tuone kama Mungu hatendi au Mungu anatenda. Sasa kwa nini duniani kansa tu ambayo inaishia hapa hapa duniani na bado utakufa, hiyo kansa ikutoe kwenye mstari wa kimungu, yale magonjwa yakutoe kwenye mstari wa kimungu? Ni bora ukabaki na magonjwa yako lakini ukaingia mbinguni. Ni bora ukabaki na kansa yako lakini ukaingia mbinguni. Ni bora ukabaki na ukimwi wako lakini ukaingia mbinguni. Jambo la msingi ni hilo. Hatupo hapa kuhubiri utajiri, hatupo hapa kuhubiri fedha, tupo hapa kumtangaza Kristo na watu waache matendo yao mabaya, wabadilike, waingie kwa Kristo, wampokee Jehova. Wakiisha kumpokea waanze kuingia katika ufalme wa mbinguni na kutenda yaliyo mapenzi mema. Kwanza ufalme wa mbinguni jina lake liandikwe. Ndio kitu ambacho nasema nimeitiwa hicho kwa ajili ya kuambia watu ya kwamba ufalme wa mbinguni umekaribia, na kila mmoja aache njia zake mbaya, aache matendo yake mabaya, ampokee Yesu Kristo, aache njia zake mbaya, amrudie Mungu tena, na sivyo atakufa, ataisha. Haleluya.
Tuambie ukweli mabinti, tuambie ukweli vijana, tuambie ukweli wa baba, tuambie ukweli wa mama. Tutoke hata barabarani, waambie ukweli watu ya kwamba ufalme wa mbinguni umekaribia. Waacha.